Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, kutoka home ground hapa kwenye studio mpya kabisa ya Mafeeling tuko na hitmaker wanamuita Vanilla. Mambo vipi brother?
Kama kawaida, unyama kabisa.
Mzima? Hongera sana ndugu yangu.
E bwana, shukrani.
Mimi kwanza nafarijika sana kukutana na vijana wenzangu ambao wanapambana na wanafanya mziki mzuri. Katika vijana ambao A-list wanaofanya vizuri kwa msimu huu, huwezi kukosa kumtaja Vanilla kabisa ever. Hili nadhani hata mtaani huko linazungumzwa sana.
Kwanza ni jambo la kushukuru kwa sababu ukiona kazi zako pia unajua kuna ile unakuwa unafanya mziki alafu kazi zako pia ukutane nazo. Nashukuru Mungu sasa hivi hata kazi zetu, yani unajua unakutana na kazi zako mwenyewe, kwa hiyo ni kitu kizuri pia, alafu unakutana na wana wengi ambao aidha walikuwa hawajaelewa nini unafanya, lakini sasa hivi tuko sahani moja na tunasapotiana vizuri, ni kitu kizuri sana.
Leo ni siku special sana kwa Mafeeling, tusipomzungumzia hata kwa uchache tutakuwa tumemkosea.
Tutakuwa tunamzuru.
Tutakuwa tunamzuru kabisa. Hebu tumzungumze kwa uchache kidogo. Mafeeling ni kijana wa aina gani kwako Vanilla? Kwa sababu tunaelewa ni mnatoka kwenye njia moja, wote ni new generation kwenye kazi hii.
Kwanza kabisa kwangu mimi Mafeeling ni familia tena, so producer, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo tunashirikiana nadhani tunaweza tukawa tumefanya ngoma chache, na niseme tu sina uhakika kama kuna na uhakika sijaachia kazi yoyote ambayo nimefanya na Mafeeling zaidi tu ni ya kwangu mwenyewe.
Ya kwako.
Zaidi tu ni kwamba nimesikika kwenye collaboration ya Abdukiba na Alikiba ambayo ameproduce Mafeeling, lakini mimi nina nyimbo nyingi naye na sina haraka kuziachia kwa sababu ni familia yangu, na uzuri tuna nyimbo kali sana. Yaani unajua yale magoma fulani noma. Ni mwana fulani ambaye ana touch ya tofauti sana. Yaani ni kwamba kati ya producers ambao tunaweza tukasema sasa hivi tuna maproducer Bongo, huwezi kumwacha kumtaja Mafeeling. Ana touch fulani za tofauti, ana mziki fulani wa tofauti, namna ambavyo amejiweka na namna ambavyo anaishi pia na watu, anaishi vizuri sana na watu. Ni mwana fulani ambaye ana upendo ambao sio wa kuigiza, unajua. Kwa hiyo kwangu mimi naweza nikasema tu ni mwana fulani ambaye hana mambo mengi, amenyoka, ana upendo, alafu ni familia.
Sure. Moja ya kazi yako ya kwanza kabisa ambayo mimi nilisema kabisa huyu wamwangalie.
Bwana we.
Bwana, ile ngoma mimi nadhani mpaka leo hii sidhani kama itakuwa ipo kwenye ubora ule ambao mimi nilikuwa nasema kwamba Vanilla, mbona hii ngoma inafanana na hii bonge la ngoma yani ambao hujawahi kabisa kufanya, na nasubiria nione ngoma kali kama ile. Lakini kikubwa ambacho mimi naweza nikasema pia Vanilla ya kwanza ambayo imetoka King Music, nyimbo ya kwanza kabisa kutambulishwa.
Ngoma gani kwanza? Unajua unaniacha kwenye
Naitwa, nadhani nimeisahau kidogo jina.
kaingia kingi huyo.
Ngoja Vanilla. Inaitwaje? Ngoja kwanza. Achana EP ile ya kwanza ambayo amefanyia video, nyimbo ya kwanza kabisa kwenye EP alifanyia video. Inaitwaje?
Tutamsaidia kasahau. Mimi naomba nimsaidie.
Tusaidiane bwana.
Unanistiri.
Na hapo hapo kwenye una ni stili ni ngoma ambayo watu wengi mwanzo.
Nimekudanganya lakini. Ah, ndio hiyo.
Vanilla, tuende kwenye interview bwana. Moja ya ngoma ambayo watu wengi walikuwa wanazungumza hizi comment ambazo mimi nilikuwa nakutana nazo mtaani. Mbona jamaa anaimba kama Baraka Da Prince huyu? Mbona ana sauti kabisa Baraka huyu, inakuwaje? Watu wakajua labda Ali anachukua kitu kipi ambacho mwanzo kilimkela na kuja kumuonyesha Baraka kwamba mimi naweza kumleta mtu kama wewe na akawa mkubwa zaidi yako.
Kumbe Ali ashasema kuna kitu kilimkera. Mimi sina uhakika na hilo, lakini kitu ambacho naweza nikasema, unajua nachoamini mimi, unajua kama wewe hapa, the way ambavyo unauliza maswali, the way ambavyo unaongea, huenda kuna mtu unafanana naye, lakini mnaweza mkapata wakati mmoja kumuuliza mtu mmoja na kila mtu akauliza kitu chake. Mimi nachoamini tu ni kwamba hiki ambacho ninacho mimi ni kile ambacho nimepewa, na vile ambavyo wanasikia watu ni vile ambavyo watu wanasikia, lakini pia mimi nikisikia nasikia tofauti, kuna mtu mwingine akisikia anasikia tofauti. Kwa hiyo mimi kiukweli, ikiwa tu kwamba watu wananisikiliza na wanaona kuna kitu kizuri, wanaenjoy mziki, na kitu kingine pia, kama pengine kama nafanana labda na mtu fulani, lakini ninachokipeleka mimi ni kipi? Sijaigiza kutoka kwa mtu yoyote, ni kitu ambacho nakitengeneza na kiproduce, ni kipya katika masikio ya watu.
Kipi?
Hicho ndo kitu pekee ambacho napigania, kuendelea kutengeneza kitu ambacho anakuja nacho Vanilla.
Okay, Vanilla, by the way, hongera sana kwanza kwa kazi yako mpya ambayo imetoka ya wewe na Tommy Flavour. Unastahili kupewa maua kwa sababu for real umekuwa moja kati ya wasanii wa new generation ambao unafanya vitu tofauti sana. Mimi na swali langu la kwanza kwako katika usiku huu, Vanilla, umetoa magoma matatu makubwa ambayo yote yamepita kwenye mkono wako, ndio umeandika, lakini title ya goma imekuwa moja. Lala lala lala. Hebu tupe siri, hii lala inahusiana nini na maisha yako na kwa nini magoma yote haya matatu yamekuwa makubwa kwa jina lile lile?
Utani kidogo ni kwamba unajua sisi hatulali muda mwingi sana. Ujana huu ukiwa unapambana unapigana, muda wa kulala unakuwa ni mchache sana. Lakini nachoshukuru Mungu pia hizo nyimbo zote zinafanana majina kweli, na zote kwa bahati nzuri zimefanya vizuri. Tukizungumzia wimbo wa Lalala ambao ni wa Kings, project yangu ya kwanza kabisa kushiriki nikiwa nimesainiwa Kings, kushiriki project na wasanii wenzangu, ni project ambayo kwa kiasi kikubwa nilianzisha mimi. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba jina Lalala kwenye ule wimbo ni kwa sababu mimi ndio nimekuja na idea. Lakini tukija kwenye wimbo wa B2K ambao amenishirikisha, ni kwamba msanii alikuwa tayari ana wimbo, amekuja na wimbo akiwa tayari amesha play part yake, ashaimba verse na chorus, na chorus tayari ameimba la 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 la. Kwa hiyo mimi nilichokuja kujazia ni kile ambacho aliona mimi naweza nikaki-add kwenye huo wimbo. Ndio hicho ambacho tukafanya kwa pamoja, tukatengeneza pia wimbo mwingine ambao unaitwa Lala na ukafanya vizuri sana. Lakini ukisikiliza Lala ya ambao ni ya Kings na Lala ya B2K ni majina tu ndio yanafanana, lakini kilichopo ndani, melody, maneno, namna gani ya uwasilishaji tofauti kabisa. Lakini ukija kwenye wimbo wa Kusa pia ambao unaitwa Lalala, pia ni wimbo ambao tayari Kusa alikuwa ashaufanya, alikuwa asha post, ila tu yeye akataka pia msanii ambaye nani atamuweka mle ambaye anaweza aka add kitu kizuri. Nadhani comments nyingi sana zilimtaka Vanilla, na yeye pia hakuwa na hiana, akawasikiliza mashabiki zake, maana ndio mabosi tena. Kwa hiyo tukawa tumefanya wimbo mwingine ambao tayari pia alikuwa ashaufanya na chorus ilikuwa inaimba vile. Kwa hiyo mimi naona tu ni kama baraka za hili jina.
Okay.
Umeona? Yeah.
Okay. Umeachia goma lako jipya Body ukiwa na star mwenzako kutoka pale pale familia wa Kings, Tommy Flavour.
TFF.
Moja ya vitu ambavyo mimi niligundua before hamjaachia Body, nakumbuka trainer wa Alikiba, Denzel Trainer, alionekana akiwa amevalia t-shirt iliyoandikwa Body kabla hata hamjaachia kazi.
Yeah.
Lakini baada ya nyinyi kuachia pia tukaona wewe umevaa, Alikiba amevaa. Kuna mashabiki ambao wanadai za huko mitandaoni wamespenda zile t-shirt, wanahitaji kuzipata. Je, zile t-shirt zilitengenezwa mahususi kwa ajili ya promo ya ngoma na zilitoka kwa ajili ya familia tu ya Kings au zinapatikana madukani? Na nina swali la mwisho baada ya hilo, nikimaliza basi.
Naweza nikasema tu ni kwamba ogopa matapeli, t-shirt za bodi haziuzwi. Hizo ni kwa ajili ya mashabiki, watu ambao wamekuwa wakisupport mziki wetu. Lakini sisi pia mbali tu ya kuwapelekea mziki mzuri ambao wanaenjoy, lakini pia nikaona ni kitu kizuri kama tutajaribu kushirikiana. Hiyo ni kama give back, unajua, kwa watu ambao wanatusupport. Na hizi t-shirt zinatoka kwa utaratibu wa namna ambavyo mtu anayesikiliza wimbo akatengeneza challenge yake vyovyote tu, akiwa na dance, akiwa anasikiliza, akiwa anaimba, yani vyovyote tu, na akashare na mimi na share kwenye page zangu. Baada ya hapo ni kwamba na nimeshagawa t-shirt kwa watu kadhaa ambao wameshafanya hiyo challenge ya body t-shirts, na naendelea pia kwa sababu ni zoezi endelevu, ndo kwanza siku bado ni chache, hata wiki mbili hazijaisha. Kwa hiyo ni t-shirt ambazo ni zinagawiwa bure kwa mtu tu ambaye atashiriki challenge ya body, mimi namfuata alipo.
Okay. Swali langu la mwisho.
Yeah.
Kakake Diamond Platnumz, naamini labda ilishawahi kulizungumzia kwenye media zingine lakini mimi sijawahi kuona.
Yeah.
Kakake Diamond Platnumz RTZ DJ akiwa Marekani kwenye tour yake aliwahi kuplay ngoma yako na B2K kwenye gari akawa na vibe.
Yep.
Lakini baadaye alipokuja kuhojiwa na moja ya kituo cha televisheni hapa nchini akasema imekuwa like surprise, alikuwa hajui kama Vanilla ni msanii ambaye yuko chini ya record label ya Kings ya Alikiba. By the way, alikupa maua akasema unajua sana kuimba. Nataka nipate feeling zako uliposikia kwamba anakujua, anajua unafanya mziki mzuri, lakini alikuwa hajui kama wewe ni msanii wa Alikiba Kings Music.
Kwanza unajua Mi kila kitu nakipokea kwa furaha sana. Ni DJ mkubwa sana, nadhani tunajua ni vitu vingi, ameshafanya shows nyingi akiwa na wasanii. Alafu pia mbali na hivyo, unajua ni watu wachache ambao ni macelebrity, akipenda kitu chako anaweza akawa anakisikiliza ndani akiwa bafuni, akiwa anafua, anafanya nini, yani ana enjoy, lakini kutoka na akaposti akashare kwa fanbase yake kwamba bana, hili goma mimi nalizimia. Ni wachache sana ambao wanaweza kufanya hivyo, ni love. Na hiyo ni maana halisi ya mziki mzuri. Lakini kutokunifahamu mimi ni kitu ambacho hakikunipa tabu, kwa sababu kikubwa mimi nachouza zaidi ni muziki wangu kwanza. Nishakutana pia na watu wengi sana ambao wanasema, ah, huo ndo Vanilla. Da, mwanangu mimi nilikuwa siku ndo kuona leo na nini na nini. Kwa hiyo anajua kazi zako lakini wewe hakujui. Lakini lengo kubwa pia sisi tunataka kazi zetu ziende zaidi. Alafu then unajua ikishamfikia mtu hiyo kazi atataka tu kujua ni nani, kwa sababu ni tayari imeshamfikia. Kwa hiyo lengo kubwa limefanikiwa na tunaendelea kupambana tuweze kuleta watu wengi zaidi ambao hawatufahamu waanze kufahamu kazi zetu. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.